Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwa hiyo viongozi wao ndio watu wanasema wana afya ya akili. Simba wachoambiwa na viongozi wao wagundua wanaendeshwa na watu wana afya ya akili. Kwa hiyo tia kodi wanazo, wanachama na mashabiki wastuke, waone kwamba wapo kwa ajili wanaongozwa na watu wenye afya ya akili. Ile plus ile mara mbili, ile 100 chini mara mbili. Kwa hiyo namshukuru Mungu tuko salama. Karibu ndugu yangu, niambie.
Tazama, jana kulikuwa na matukio makubwa mawili.
Ndio.
Tukio la kwanza la mkutano, lakini pia tukio la pili la mechi.
Ndio.
Kati ya hayo mawili tuanzie wapi?
Hapo tuanze popote. Hapo popote unaona pana stahili. Popote hapo unapoona pana stahili. Tukianzia uwanjani sawa, tuanze kwenye kuzimana taa huku, wote wote sawa. Kwa hiyo nafikiri wewe chagua tuanzie wapi?
Tuanzie kule kwenye kuaga kiundi, lakini pia mashabiki ni kama wamemvaa sana Mangungu.
Sasa.
Kile ambacho kilitokea pale kwenye mkutano mkuu, lakini pia ukitazama jinsi ambavyo Simba walimaliza ule mkutano, ni haki kile ambacho walikifanya au sio?
Ndio.
Mangungu hajawatendea haki mashabiki zake?
Kwanza nitoe shukrani kwa wanachama wa Simba ambao wameanza kupona ugonjwa wao.
Kwanza
Nitoe shukrani kwa wanachama wa Simba ambao wameanza kupona ugonjwa wao ama wameshapona ugonjwa wao. Maana kuna wengine wamepona, wengine wanaanza kupona. Kitendo cha kugundua sehemu yako ina matatizo, sehemu yako kugundua kwamba hapa mimi kwangu kuna matatizo, ni kwamba kuna ugonjwa umeanza kupona. Kwa sababu anayeumwa bila kujua kama anaumwa, kwamba huwa hawezi kujua kama yeye anaumwa, hawezi kutoa dosari ambayo iko mwilini mwake. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wana Simba jana wamekwenda baadhi yao kwenda kupona.
hujaona
Ule kama ulikuwa ni mkutano.
ile kilikuwa nini?
Kile kikundi cha hamasa kijikusanya kwa ajili ya kuzungumza baadhi ya mambo ambayo mwisho wake hawana tamati.
Hawana
Mwisho wake hayo mambo wanazungumza hayana tamati, maana hayakuwa na mwisho. Mkutano lazima uwe na mwisho. Mkutano lazima uwe na baada ya maazimio uwe na matokeo ya maazimio. Ule mkutano haukuwa mkutano, ni kundi la watu lilikusanya na wauni wakaamua kwenda kujikusanya kuzungumzia habari ya uhuni wao. Kwa sababu si habari ya mpira.
sio habari
Si habari ya mpira. Kwa sababu mwenyekiti ana uwezo kufungua kikao na kufunga kikao. Ndio kazi yake. Ruksa kabisa. Umeelewa? Lakini matendo yanatokea, mmekwenda kwa hicho na ajenda zipi? Mpaka mwisho wa siku na ajenda zingine zinaitwa mangineyo.
mengineyo
Yale mengineyo mmeyazungumza mpaka mnafunga kikao. Lakini maeneo mawili ambayo nilikuwa nimewasikia. Kwanza walizungumza habari ya mapato na matumizi yao. Kuna sehemu milioni 300 ipo. Mwenyekiti anasema hii imetumiwa kwenye mambo mengine. Mwanachama wa Simba anahitaji kufahamu hayo mengineyo ambayo yeye hastahili kuyajua ni yapi. Kwa sio tu mjini tunasema tayari Paulo alishapigwa.
tayari.
Paulo amepigwa na alikuwa anakuta sehemu gani anaweza kuchomoka. Lakini Paulo amepigwa milioni 300 imepigwa na waliopiga ni Sterling Mangungu na timu yake. Mimi namuita Sterling yule jamaa.
Kwa nini?
Yule Sterling Mangungu kwa sababu kama ana uwezo wa kuambia watu mkutano umeisha tuondoke. Watu wakanyamaza kimya, wakaamua kuondoka sielewane, taa zikazimwa. Yule ni Sterling. Umeelewa? Maana Sterling anapigwa risasi 100 za kifuani. Risasi 100 za kifuani hafi. Lakini adui moja ya mguuni anakufa. Sasa Sterling kama Mangungu ni Sterling risasi 100 kifuani. Wale maadui risasi moja ya mguuni wameshindwa kujitetea, kusimama na anachokidai. Haiwezekani Mangungu mwenyekiti na kwamba tusimame tuoshe viungo, taa zimwa, mtu kaondoka, kapotea. Je, mmeondoka na kipi? Ndio maana nasema kwa sababu Simba kuondoka na kipi, nasema ule haukuwa mkutano. Nasema wameanza kupona kwa sababu baadhi yao walitaka kuanza kuhoji mambo ya msingi, wamenyimwa nafasi. Kwa wale wanataka kuhoji, maana yake walianza kupona au wameanza kupona. Hiyo ndio nasema kwamba mkutano ule haukuwa mkutano, kikundi cha wauni, basi jambo limeisha. Ndio.
Lakini pia Salum, ukiwatazama mashabiki wengi ambao wamekuwa wanamlalamikia sana Mangungu, Unadhani wana hoja au wapo sahihi kuweza kumlalamikia sana Mangungu?
Wana hoja ya msingi, lakini wakati upi? Wana nguvu ipi tena kumtoa Mangungu? Umeelewa? Ni ngumu kutoa Mangungu muda huu kwa sababu kwa katiba yupo na hawana Mangungu tena na watu wake ambao wamesimama kwa na yeye, ambao wanakula na kama milioni 300 hizo wanakula na watu ambao wengine hawana pa kushikia. Kwa hiyo Mangungu sababu yake ya msingi sasa ama watu wamlaumu kwa sababu yeye ndio mwenye klabu. Mwenyekiti ndio mwenye klabu. Mwenyekiti ndio mwenye klabu, si ndio? Na wanachama ndio wenye klabu wenzake. Kwa kama hawajibu hana umoja na hawa wenye klabu wenzake ambao wanapiga makelele, ni shida tupu. Kwa hiyo ndio maana nasema watawafeli, wamefeli, hawatofanikiwa kama wataendelea na taratibu huu, kwa sababu katiba yao haiwezi kubadilika, kwa sababu wanaobadilisha katiba ni viongozi na wanachama. Simba haina uongozi. Simba haina uongozi. Simba ina watu wanapelekana. Maana kuongoza maana watu wanaongoza kile ambacho kipo kwenye mstari, lakini kupelekana watu wameweka matakwa yao wanapelekana wenyewe. Kwa hiyo Simba kwanza wabadilike kwanza, wajitahidi wabadilishe katiba yao wapate uongozi sahihi. Issue ni uongozi sahihi. Simba pata uongozi sahihi, watu sahihi, kwa wakati sahihi, Simba atakwenda vizuri sana. Ila kwa muda huu sitegemei kuiona Simba ikisimama vizuri, kwa sababu wanaotegemea waongoze wenyewe hawahitaji kuiongoza Simba. Wapo kale kuongoza maslahi yao, maisha yao yaende. Sterling wa Kilwa, Bwana Mangungu, big up Sam. Aendelee kukaa pale, sisi tuendelee kufurahi Yanga.
Ukiacha ushabiki lakini pia ukiacha ule utani wa jadi, unadhani kipi ambacho kinaitafuna Simba, wachezaji, viongozi au wanachama wenyewe?
Mimi binafsi sioni kama wachezaji, maana wachezaji ni watu ambao wasajiliwa na uongozi. Mfumo wa uongozi ni upi? Sisi Yanga Afrika tunaamini wachezaji wazuri sana, lakini hapo nyuma tulikuwa na makocha wawili ambao tulikuwa tuelewi Yanga yetu. Tukagundua kwamba basi kocha tatizo. Leo kocha huyu ana mechi tatu au mbili za maana, watu wanaona kitu kimefanyika, wachezaji wale wale ambao mwingine kina Folz walikuwa wanashindwa kuwatumia. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa Simba huyu kocha ambao wamemtumia wao bwana Matatu, huyu kocha wao ndo wamemfunga kwenye klabu yake, ameshindwa kufuzu. Wao wamemwona anafaa kuwafuzisha wao. Kwa kigezo kipi? Kwa hiyo Simba viongozi wa Simba watakao jiulize kwanza hili, tumemchukua huyu kwa uwezo upi aliokuwa nao? Klabu yake na sisi tumeitoa, umeelewa? Tumeona hayana uwezo wa kuifundisha klabu ile. Tumemchukua ifundishe klabu yetu hizi. Haya matokeo waliyatazamia. Sio vizuri? Ndio maana nasema tatizo la Simba pale ni uongozi. Uongozi sio wachezaji, kwa sababu nikwambia kitu kimoja. Mechi ya kwanza walisema mwalimu hakucheza steka. Kaja na viungo maneno mengi katokea hapo. Kocha afai. Jana kawapa na mastreka wake. Wakati wa kucheza na steka amefunga goli 1-0. Ile mechi ya kwanza. Mechi ya pili na steka wote dabo hapo 2-1, na alifunga goli lao moja sio steka. Sio unaona vizuri? Nani steka yake kafanya kazi vizuri? Kwa mantiki hiyo, issue ya Simba si wachezaji, si mwalimu. Tuheshimu taaluma. Yule ni mwalimu ana taaluma yake. Kocha yuko vizuri kabisa, kwa sababu mwalimu anachokifanya ni wewe uweze kupenya kwenye ukuta wa adui. Je, Simba, na mimi nakwambia kabisa, nenda kafanya tathmini hapa. Simba ndio klabu ambayo imepoteza nafasi nyingi katika mashindano haya kwenda kwa adui. Simba ndio klabu iliyotengeneza nafasi nyingi katika mashindano haya kwenda kwa adui, lakini ndio klabu ambayo haikupata matokeo katika nafasi hizo kugeuza kwa matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo swala la mwalimu lilishakwisha. Kuhakikisha ufike eneo la adui. Nini kinachobakia hapo? Labda shida wachezaji na matatizo na viongozi wao. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo warudi kwenye mezani, uongozi ukae pamoja. Sisi tunafahamu kabisa Simba anapokuwa na Simba moja, wenyewe wanasema nini? Nguvu moja. Umeelewa? Simba wa kimataifa huwa ametoka kuchezea ovyo. Simba wanapokuwa na mambo kimataifa na nguvu yao moja, umeelewa? Huwa wanafanya vizuri katika kimataifa. Lakini leo Simba haina nguvu moja. Simba ina nguvu tatu. Kuna nguvu ya Mo, kuna nguvu ya Bwana Mangungu, na kuna nguvu ya mashabiki. Hamwezi kwenda. Hizi namba tasa haziko sawa sawa, zigawanyiki.
Tofauti kati ya uongozi wa Yanga na uongozi wa Simba ni nini?
Uongozi wa Yanga ni uongozi weledi. Kwanza kauli itakayotoka ni moja, wanachama watakachoamua ni hicho kimoja, wachezaji watakachoamua ni kitu hichi kimoja. Umesajiliwa Yanga Afrika, ufanye kazi Yanga Afrika. Kiongozi wako wa Yanga Afrika ni huyu atakachosema huyu, ukizingatia hicho. Leo tumezoea tumeshuhudia kile kikao cha jana, kikao chao cha jana walichokutana. Hata msimamizi wa kusema sasa hivi zamu kuongea, MC hakuna. Anaongea mediali, mwingine anasimama anakuambia wewe tulia, ngoja niongee mimi. Ngoja niongee mimi.
Kwa hiyo hata utaratibu wenyewe wa kuongea katika kikao chao haukuwepo. Moja kwa moja kwa nidhamu haikuwepo kuanzia pale kwanza. Sio vizuri.
Kipi Simba wajifunze kwenu Yanga Afrika?
Simba wajifunze kwanza kuacha uongo. Simba wajifunze weledi wa Engineer Hersi. Engineer Hersi amekuwa gaidi sana katika mpira. Amekuwa makini sana kwenye mpira. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba wajifunze vingi sana, nidhamu ya mpira. Nidhamu ya mpira na uongozi. Kwa hiyo waache uongo, viongozi waje. Simba ndio wameongoza kwa uongo. Klabu kinafungiwa, mashabiki wanafungiwa. Sawa? Wanaambua wachezi hapa, lakini lipeni nauli kutoka wapi? Na uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu kutoka hapa na kwa beach. Hakuna mwanachama anayehoji, ni oya oya tupu. Wanachama wamevunja viti, imepigwa faini. Jamaa wanachama wamechanga hela zao. Umeelewa? Hata kuuliza hela zetu zilikwenda wapi zilizochanga hakuna kuhoji. Sawa? Je, ile deni limelipwa? Limelipwa vipi? Hakuna namna ya kuhoji. Oya oya wameondoka mbele. Leo hii wana milioni 300 imetumika kwa mambo mengineyo kwenye kikao chao. Hayo mengine yapi ambayo unastahili kuyajua kama mwanachama wa klabu? Umeelewa? Hakuna kuhoji hata mmoja. Wanainuka oya oya, basi wabadilike. Hauwezi kubadilika kama wewe mwenyewe unakubali oya oya. Kwanza toa kovu leo kwenye jicho lako. Umeelewa? Kwa hiyo Simba kwanza wajikosoe, baada ya kujikosoa watengeneze mazingira ya wao kufanya vizuri zaidi. Hapo ndio wanaweza kubadilika. Kwanza waanze kuna uongozi, wabadilishe uongozi. Waige Yanga anafanya nini? Yanga mkutano kwa mmoja, mkutano na Yanga ni mmoja, Azimio ni moja, mambo yanaenda vizuri sana. Tuko tayari.
Kwenye mechi ya jana umemtazama, ukiacha ushabiki pia ukiongea ukweli kifootball, mchezaji gani ambaye umeona alipambania kidogo jezi ya Simba?
Naam. Jana mimi nafikiri labda Yakubu. Yakubu yeye si mchezaji wa Simba. Mimi namuona kidogo yeye amefanya vizuri kwa sababu amecheza penalty ambayo angesema angecheza goli tatu. Na mwamuzi alikuwa fair sana jana kwa Simba. Simba ameshindwa kumtumia vizuri tu. Mwalimu aliamua sasa leo Simba angalau apate matokeo kutoka na jina lao. Simba anatembea na upepo uliopita. Simba anatembea na upepo uliopita. Haya mashindano yanaitwa klabu bingwa Afrika. Anayeshiriki ni bingwa nchi yake. Simba leo anashiriki kama bingwa. Anashiriki mtu ambaye alifanya vizuri katika misimu iliyopita. Kwa hiyo bila atembee na upepo ule. Kwa hata wanaocheza nao Simba wanacheza, wanajua wanacheza na jina la Simba. Leo Simba huyu ang'ati. Leo Simba huyu ang'ati. Hata mweke mdomo anisha kulamba tu mkono wako mdomoni haung'ati. Ndio maana hata wana Simba wenyewe wenye akili timamu ambao wameweza kupona wana doubt, sio Simba yao wanaijua.
Unaiona sasa nafasi ya Simba kuweza kutinga katika hatua inayofuata ya robo finali?
Ndio, wanahitaji maombi. Wanahitaji maombi kwa sababu katika kundi lao wao ndio wanatoa pointi nyingi kwa wenzao. Wao ndio wanatoa pointi nyingi kwa wenzao. Ndio wamefungwa wao. Wana pointi 0, wenzao wote wana 2, wana ngapi, wana ngapi. Yeye hana, amekuwa kapo la sadaka.
Simba?
Anahitaji maombi. Simba ana pointi 0.
Yaani unamaanisha kwamba Simba ili atinge robo finali anahitaji maombi.
Sawa. Anahitaji maombi na ndio maana wana Simba wenye akili ambao kwamba wanaanza kupona, wameanza kustuka, wanalalamikia uongozi. Ukishaona mtu anaanza kulalamikia uongozi, huyo anaanza kupona kwa sababu sio bila uongozi haiendi. Sawa? Leo magoli yuko pale. Nani yuko pale? Moyo yuko pale, Mwindi yuko pale. Mwindi gani alisha timu? Kwa hiyo Simba wabadilike kwanza. Wabadilike kwenye uongozi wao. Sioni Simba ikiperform kwenye kuelekea mafanikio. Ana mechi na Esperance mechi inayofuata. Sawa? Baada ya kurudi kwenye game mashindano haya. Sioni kama Simba ikiperform vizuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo warudi, na bahati mbaya zaidi kikao chao au mkutano wao haukuisha kwa amani. Bado umeenda kutoka gap. Umeenda kwa mpasuko mkubwa zaidi. Umeelewa? Sema kuzungumza wanachama na klabu yao ni kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu umekwisha kwa mpasuko, hauna majibu. Haiwezekani klabu ina mashindano ina game leo ya kimataifa kubwa na klabu leo ina mkutano mkubwa leo. Haiwezekani vitu viwili namna hiyo. Haiwezekani. Ligi imeisha mwezi wa 6. Tumekaa mpaka mwezi wa 9. Hapa katika hapa kwa nafasi kufanya mkutano mkuu. Umeelewa? Walikuwa nafasi wanayo, walikuwa wanasubiri nini? Kwa hiyo aliyeandaa mkutano siku ya jana alikuwa na sababu zake za msingi ili mechi iharibike. Mechi isionekane na matumaini. Na ndio kilichotokea hicho. Ndicho kilichotokea.
Tofauti sasa kati ya kundi la Yanga na kundi la Simba iko wapi?
Huwezi kusema kundi la Yanga, kundi la Simba au makundi mawili tofauti. Kundi la Yanga lipo kwenye kundi bora. Yanga lipo kwenye kundi bora, ndio kundi ambayo ndio timu ambayo mpaka dakika hii mkubwa sana katika kundi lile. Na baadaye na kwa champion kundi lile, lakini mpaka dakika hii watu wana mashaka wenyewe. Wanasema wangu wenyewe, ndugu zangu wa imani, wamekuwa amani kaamika timu yao inaweza kufanya vizuri katika hatua inayofuata. Wana Simba wenyewe wenye akili timamu, wale wazima wanakaribia kupona, hawaamini timu itafanya vizuri kutokana na matokeo. Sio Simba hiyo wanajua wao.
Pengine Alisema kuna baadhi ya viongozi wa Simba wana afya ya akili. Alisema miongoni mwa viongozi, lakini pia akatarget viongozi wengine wa Simba. Hizi kauli kama hizi ndani ya uongozi kwenye hichi kipindi kigumu ambacho kinaleta kinahitaji hamasa, lakini pia kinahitaji mshikamano wa nguvu moja, zina afya kwenye timu?
Sanga, nikwambie kitu kimoja. Wazee wa zamani walikuwa wanatumia neno mwiko, ukifanya hivyo ni mwiko, lakini hawakwambii utafanya nini. Kiongozi wa klabu anakuambia hivi, yeye moja kwa moja. Kwanza amepongeza timu ambazo zimeingia robo, kwenye hatua ya makundi. Umeelewa? Kwenye makundi anatoa pongezi kwamba vilabu vimeingia kwenye makundi, lakini anakwenda kuona timu ambayo itatumia kalkuleta na akili zake binafsi. Umeelewa vizuri? Ndio utakuona. Kwa hiyo Mangungu anazungumza habari hiyo kwamba leo hii maana anayetumia calculator atafeli, maana Yanga anatumia calculator. Matokeo yake yeye anatumia calculator, hesabu. Yanga anatumia akili binafsi. Lakini msemaji wao wa klabu anasema timu nzuri yenye uhakika kuvuka hatua hii haizindui jezi. Umeelewa? Na kweli wao kuzindua jezi wafanya kubadilisha bango la mbele, kumtoa Betway kumweka Mokola. Na ndio hawa wanafanya vibaya. Kwa hiyo wamepewa password au kodi kwamba timu gani ambayo ifanye vizuri msimu huu, wanachama wa Simba wasituke. Umeelewa? Kwa hiyo sioni Simba ikifanya vizuri, sioni wana Simba wakifanya timu yao kutokana na kodi ambayo washapewa tayari. Kwa hiyo viongozi wao ndio watu wamesema wana afya ya akili. Simba wachoambiwa na viongozi wao wagundua wanaendeshwa na watu wana afya ya akili. Kwa hiyo tia kodi wanazo, wanachama na mashabiki wasituke, waone kwamba wapo kwa ajili wanaongozwa na watu wenye afya ya akili. Yanga Afrika kuna watu kama hao.
Shukrani.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana siku nyingine sasa.